Karibu, tunakutana tena hapa kuzungumza masuala muhimu sana ya maisha na mahusiano. Mimi ni mwalimu wako Mwalimu Helman John, ambaye kwa neema ya Mungu ninatumika kama mchungaji, lakini pia mwalimu wa mafundisho ya mahusiano na familia. Leo ninataka nizungumze na wewe kuhusiana na nafasi ya mwanamke kibiblia. Unajua mwanamke ni mtu muhimu sana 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 katika jamii zetu, lakini pia na Mungu naye anamtazama kwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo mwanamke si mtu wa kumchukulia poa hata kidogo. Leo nataka tuangalie kwamba mwanamke ni mtu wa namna gani kibiblia, kwamba katika maandiko matakatifu au katika Biblia mwanamke anawekwa katika anachukuliwa namna gani. Jambo hili ni muhimu sana lifahamike kwako, kwa sababu kama ukilifahamu jambo hili inaweza kukusaidia wewe ikiwa ni mwanamke uweze kukaa vizuri kwenye nafasi yako, lakini pia ikiwa wewe ni mwanaume uweze kujua namna ya kumchukulia pia mwanamke kwa sababu ya ule umuhimu wake katika maisha yako. Sasa unaposoma katika maandiko matakatifu, hasa katika kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wa 18, utaona namna ambavyo Mungu alipata wazo la kumfanya mwanamke. Nafikiri unafahamu kwamba Adamu aliumbwa kwanza, na Adamu alianza kutekeleza majukumu yake kabla mwanamke hajaumbwa. Utaona Adamu alipewa na kazi kabisa ya kuita majina wanyama. Wakati anaendelea kufanya ile kazi, ndio Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa mwanamke kibibilia, jambo la kwanza ambalo ninataka uweze kulifahamu biblically, mwanamke ni msaidizi. Mwanamke ni mtu wa kusaidia majukumu. Kumsaidia nani? Kumsaidia mwanaume. Hiyo ndiyo kazi au ndiyo nafasi ya kwanza ya mwanamke kibibilia, kwamba mwanamke ni msaidizi. Ndivyo ilivyo. Hiyo haiwezi kubadilika kwa sababu labda tunaishi katika kipindi ambacho wanawake hawasaidii waume zao. Hiyo haiwezi kubadilika. Lakini pia hiyo haiwezi kubadilika kwa sababu tu tunaishi katika kipindi ambacho wanawake wanaona si lazima kuishi na wanaume. Hata kama tunaishi katika kipindi kama hicho, lakini ukweli wa maandiko na ukweli wa neno la Mungu hauwezi kubadilika. Utabakia kuwa vivyo hivyo kwamba mwanamke ni msaidizi. Na ndio maana katika mahali pengine mwanamke anafananishwa na Roho Mtakatifu kwa sababu naye ni msaidizi wetu. Sasa kimaandiko ni muhimu sana ifahamike kwamba kazi ambayo mwanamke yeyote anatakiwa kuifanya kwa mume wake ni kumsaidia. Sasa jambo hili la kusaidia nataka nilizungumzie katika namna mbili. Namna ya kwanza nilizungumzie katika namna hii ya kitheolojia kwamba anatakiwa amsaidie nini, kwa sababu katika kutekeleza majukumu ya mwanaume au katika kulitekeleza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mwanaume, kuna mahali mwanaume anapwaya ikiwa anatekeleza peke yake. Kwa maana hiyo sasa mwanamke anatakiwa awepo pale kwa ajili ya kumsaidia, wakati mwingine kumkumbusha, wakati mwingine kumkosoa, wakati mwingine kumrekebisha. Nafikiri kurekebisha inakaa vizuri zaidi. Kwa mwanamke anatakiwa awepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mwanaume linatimia. That is the first thing you have to do, and that is theological. Sasa unapozungumzia psychological, mwanamke kama msaidizi, ni nini lazima ukionyeshe hapo? Mwanamke anatakiwa akae pale kumsaidia mume wake katika maswala yanayohusisha emotions. Kwa nini? Kwa sababu ukifuatilia, mwanaume ana hisia za kutamani mwanamke zaidi kuliko mwanamke anavyoweza kumtamani mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume anapokuwa, hata anapokuwa anatembea, akimuona mwanamke anaweza kumtamani. Na hiyo ndivyo ilivyo, kwa sababu mwanamume akitazama tu kwa macho yake anaweza kumtamani mwanamke. Sasa mwanamke anatakiwa akae awepo pale kwa ajili ya kumsaidia ili aweze kusatisfy that emotional desires za mwanaume, ili mwanaume aweze kukaa katika hali Nzuri, imruhusu na imsaidie kuweza kuendelea kutekeleza majukumu yake na kufanya na kukaa kwenye nafasi ya kwake. Ndio maana mwanamke lazima ulifahamu hilo kwamba kuna vitu vingine utavifanya si kwa sababu wewe unataka kufanya, lakini kwa sababu unatakiwa umsaidie mume wako. Kwa hiyo usijiweke mbali sana na mume wako, hakikisha unakaa naye karibu, unakuwa naye karibu ili kuhakikisha kwamba unamsaidia katika yale mambo ya kiroho yaweze kukaa vizuri, lakini pia na yale mambo yake ya kihisia yaweze kukaa vizuri, ili aweze kutekeleza kusudi lake ambalo Mungu ameliweka ndani yake. That is first thing you have to understand and you have to work on it. Lakini jambo la pili, ambao hiyo ni nafasi ya pili ya mwanamke kibiblia, mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi, anaweka kwenye nafasi ya kuwa mlinzi wa mwanaume. Ukiangalia maandiko pia, hasa ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, ukisoma ule mstari wa 17 pale utaona Mungu anazungumza na Adamu baada ya kwamba wamekosea kwenye ile bustani ya Edeni, wakafanya jambo ambalo Mungu alikuwa amewakataza, ambalo jambo hilo ilikuwa ni kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alikuwa amewakataza wasile, lakini shetani alimdanganya Eva, hata Eva akachuma yale matunda akala, na baadaye akampa mume wake naye akala. Lakini walipomaliza kula yale matunda, Biblia inasema kwamba macho yao yalifunguliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Ni kwamba walianza kujua au kutofautisha kati ya mema na mabaya. Sasa Mungu anapokuja kuwaona kwenye bustani, hakuwakuta kwenye bustani kwa sababu alikuwa ameenda kujificha. Ona kitu ambacho kinafanyika. Mungu alimuita Adamu akamuuliza, Adamu, uko wapi? Adamu akasema, nimejificha kwa sababu niko uchi. Nani amekwambia kwamba uko uchi? Adamu akazungumza, ni yule mwanamke yule. Of course kuna majibishano yaliendelea pale, lakini kitu ambacho tutakigundua pale ni kwamba aliyeulizwa kwanza kwamba bado uko kwenye nafasi yako ile ile alikuwa ni Adamu. Lakini Adamu alipotezaje ile nafasi? Ni kwa sababu ya mwanamke. Kwa maana hiyo sasa, kama Eva angeweza kukaa kwenye nafasi yake vizuri, angeweza kuilinda nafasi ya Adamu, nafasi ya Adamu isingepotea. Kwa hiyo hapo kuna siri kubwa kwamba ni muhimu sana mwanamke ufahamu kwamba wewe unafanya kazi ya kumlinda mume wako. Unamlinda katika maeneo yale yale, unamlinda ili asipoteze nafasi yake mbele za Mungu, lakini pia unapotekeleza jambo hilo unamlinda ili asije akatoka nje ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni nini wewe kama mwanamke unatakiwa ufanye ili uweze kutekeleza kazi yako ile ile ya kuhakikisha mwanaume au mume wako anakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mlinzi wa mume wako.